Maombi, vilio na mshtuko vilisheheni katika kijiji cha Kimolwet katika kaunti ya Uasin Gishu baada ya mwalimu mstaafu kuuawa huku familia yake ikiwemo mkewe na wanawe watatu kujeruhiwa vibaya walipovamiwa na majambazi walipokuwa wakila chakula cha jioni. James Kiprono alikatwakatwa na majambazi huku wanawe na mkewe wakiangalia kwa mshtuko na kushindwa na la kufanya. Baadaye majambazi hao wakawajeruhi vibaya na kutoroka na trakta ya mzee huyo, lakini wakaiacha eneo la Moi's Bridge. Mke wa marehemu na wanawe ambao wanauguza majeraha mabaya ya shingo na kichwa wamelazwa hospitalini. Wanakijiji walimtaja mzee huyo aliyekuwa na umri wa miaka 70 kuwa mkarimu na mpenda amani.
Akakatwa mahali hapa na macho ikatolewa. Kwa hivyo ilikuwa ni kifo cha ajabu sana ambayo hatujawahi kusikia. Habari hii tunasikianga kwamba wale Al-Shabaab wanauanga watu kule Somalia, lakini sasa kumbe inakuja mpaka ikafika mahali tunaishi. Hii mambo imekuwa ni mambo ya kiajabu sana.
So tunalaani huyu mtu ambaye amefanya tendo hii kwa nguvu sana, kusema kuja kuua familia ya nyumba moja kiasi hiyo ni ajabu sana.
Hata hivyo, chifu wa eneo hilo Augustine Ngeno amesema uchunguzi umeanzishwa na hivi karibuni wezi hao watakamatwa.
Ni tendo ambalo halijawahi tokea katika area hii na ni tendo mbaya sana. Hatujawahi shuhudia kama hii. Tunalaani kwa vyovyote. Ile tunataka wananchi wetu wafanye ni kwamba wawe na subira, wawe na utulivu, kwa sababu serikali inashughulikia.
Mauaji ya mwalimu huyo yanaongeza idadi ya watu waliouawa na majambazi katika kaunti hiyo kwa kipindi cha mwezi mmoja kufika 6, huku taharuki ikiendelea kutanda. Wiki mbili zilizopita, wafanyabiashara wawili na mlinzi walijeruhiwa baada ya kupigwa na majambazi waliotumia silaha butu eneo la Huruma viungani mwa mji wa Eldoret. Winnie Atieno, QTV.